Zote mbili zikiwa tayari zinaingia uwanjani na wachezaji wa timu zote mbili wanaonekana kama vile hawana wasiwasi kabisa na kubeba bendera zao vizuri. Wimbo wa taifa kwa upande wa timu ya Botswana ndicho kitu ambacho kinafuatia kwa sasa hivi. Kikosi kwa upande wa timu ya Tanzania, Fuli Mkoko, Noela, lakini pia kwa upande wa timu ya Botswana, Jani Charles Ladu Constantine, assistant namba 2 ndo ambaye yuko kwenda ku kocha mkuu kwa upande wa timu ya jana chini ya umri wa miaka 17 Bakari Nyundo Shime Black Wizard. Head coach kwa upande wa timu ya Botswana Kutse Moeti. Mwamuzi wa kati Suzana Semere Yohanes kutoka Eritrea napiga kipenga kuashiria kwanza kwa dakika 45 za mchezo huu. Naweka mpira juu juu kule kwa Clara Cletus. Clara cheza ndani kule, nafasi! Mapema kweli kweli, asubuhi Neema Pao anakwenda kuwatanguliza timu ya Tanzania. Nilikuwa na mwangalia Clara Cletus kuona atafanya nini, akaenda kuweka mpira ambao kwenda kwenye mguu wa Neema Pao. Mpira umekwenda moja kwa moja kwenye kimia. Wanatangulia timu ya Tanzania asubuhi tu, mapema tu, 1-0. Pasi nyingine tena, yuko na mpira Noela Patrick Luhala, aweka cross ile pale na kataliwa bado. Ndani kwa na Babatua, tolewa kona. Anafanya kazi nzuri mlinzi wa kati Aisha Juma anakwenda kuchonga cross kona fupi hii, chanzo gongwa kichwa bado na kwa nani mpira ule pale unatolewa nje. Angalia nani yuko ndani kule, umeshaikwa mpira. Haya, makosa anafanya hiyo, bonga mesala pale. Angalia hiyo makosa ametendwa, amekosa kuwa na utulivu pia. Dimpokutlo Sedurura ameshacha mpira mzuri pale kwa Aisha. Aisha amewacha kwa Clara. Amshampunguza mtu Noela. Clara tena. Lakini ambao ameshaotea Noela Patrick paka rangi mpira ule pale Noela amempunguza mtu. Haya, ameshaikwa mpira kwa Aisha Juma. Naingia ndani kule. Cheza majara kule. Toka mpira nje. Angalia cross hapo lo jazo ndani na Aisha. Naangalia. Na wacha mpira kwa Koku. Jaza majara ndani kule. Bado nafasi nayo timu Tanzania. Hasnat Linus. Tupa mpira juu juu Aisha Juma. Lakini akashindwa kuwa na utulivu. Angalia mpira wapo alitishia. Nitema mate, kaikwa ndani, piga mpira juu juu. Na ukimbilia mpira Hasnat Linus. Na mpindua mtu kakubali. Paka rangi ya mafuta mpira huu. Naingia Noela. Weka cross chini chini kule Neema. Neema! Ilikuwa ni piga nikupige, papatu papatu, bao la pili linakwenda kuandikwa na Neema Paul Kinega.
Amekuwa na siku nzuri kweli kweli kazini Neema Power. Angalia kazi nzuri iliyofanywa hapa na Hasnat Linus Obama.
Dakika ya 27 timu ya Tanzania wanapata bao la pili lililofungwa na mchezaji Neema Paul Kinega aliyevalia jezi nambari 16.
Nijaribu kupaka paka rangi Noela kamwaga marashi ndani kule, wakati anataka kuondosha mpira huu. Mashabiki nao naonyesha onyesha zile mbwembwe mbwembwe zao. Mambo takuwaje? Clara sasa kuna mpira paka paka rangi, ondosha mpira kwenye eneo la hatari. Mazungumzo mawili matatu kati ya Suzana pamoja na Elsa Kibrab na kula kadi ya njano Aisha Juma kwenda kucheza ndivyo sivyo. Head coach mambo hadi sasa hivi kwa upande wake Kwise Moes hayako sawa sawa, hayako vizuri. Ondosha mpira juu juu. Clara Cletus, haya ameshaingia na kule Clara, Clara Clara Cletus, Clara Cletus anakwenda kuwapa zawadi vijana wa Botswana ambao aliwaambia nimewaandalia. Liweka mpira kwenye kifua ile pale, kamwangalia mlinda mlango wapi alipokaa.
Dakika ya 40 timu ya Tanzania wanapata bao la tatu lililofungwa na mchezaji Clara Cletus aliyevalia jezi
Nilikuwa naiona harufu ya bao mapema tu kabla hajaupiga mpira ule pale ambao umenyooka umeenda ndani ya wavu moja kwa moja, chini ya umri wa miaka 17. Jaribu kupiga youna, lakini mpira unakuwa mwepesi na haukulenga lango. Leo anacheza anavyotaka yeye Hasnat Linus. Boli imekubali Hasnat.
Dakika ya 45 timu ya Tanzania wanapata bao la tano lililofungwa na mchezaji Aisha Juma Mnuka aliyevalia jezi nambari 9.
Angalia mchuzi huo ambao uliona kuunganishwa na ndonga ile. Mlinda mlango akamaliza nauli. Karabo Luka ambayo ilitoka nayo kutoka Botswana, bao la 4. Tuangalie umetoka nje. Namna dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika. Tanzania na Botswana hadi sasa hivi kipindi cha pili, Tanzania wanaingia wakiwa na ushindi mnene kwelikweli, mzito kwelikweli, kilo zimekuwa nyingi upande wa timu hii ya Botswana. Na haya ni mabadiliko ya kwanza
Wanamleta bench Kelvin Hangara aliyevalia jezi nambari 14, nafasi yake inapewa na Kandi Joseph aliyevalia jezi nambari 17.
kwa upande wa timu hii ya Botswana, lakini nafasi yake inachukuliwa na Kandi Youths. Timu ya Tanzania anaingia kule Doto Evarist, anakubaliana na Doto. Nafanya nini Neema? Nakosa utulivu. Nampa mtu Manyama kule amekubali na mpindua mtu Neema, kenda cross kule chini chini. Aisha. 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 Aisha Juma. Aisha Juma anasema mpira ambao umepigwa huo na Aisha Juma umeshavuka touchline ya bao ile pale.
Timu ya Tanzania inapata bao la tano lililofungwa na mchezaji Aisha Juma Mnuka aliyevalia jezi nambari 9.
Bao la tano linaandikwa kwa upande wa vijana hawa wa Tanzania, Aisha Juma. Mashabiki wamecharuka kweli kweli. Jukwaa la Urusi nako jukwaa halijatabasamu sana, lakini mashabiki nao wako vizuri, hawako nyuma. Hasnat Neema Po mashika mpira ile pale, meshampindua mtu, keta cross ndani kule, Aisha Aisha Juma na kwenda kuongeza mzigo wa Mabao ambao wanazidi kuuongeza na kuutundika na kuwatandika vijana kutoka Botswana. Angalia shuti lile pale alilolipiga likanyooka moja kwa moja kama rula ile,
Tanzania wanapata bao la sita likifungwa na mchezaji Aisha Musa aliyevalia jezi nambari 9.
mlinda mlango akashindwa kuona mpira ule pale. 6-0, Tanzania 6. Wanawake vijana chini ya umri wa miaka 17, Botswana 0. Kristo John Bahera amekuwa akimwaga marashi kweli kweli. Aisha, Aisha, ah! Sawa, head coach kwa upande wa timu ya Botswana Kwitse Moeti, lakini pia namuona Kristo akiupiga mpira, lakini mpira ambao maupiga haukulenga lango na Dimpo meshatupa mpira meshaikole pale kwa Clara. Clara meshaingia ndani ya 18. Clara, Clara Cletus Luvanga anaandika bao la 7. Washangilia namna ile ambayo anashangilia BM3 Bernard Morrison.
Timu ya Tanzania wanapata bao la saba lililofungwa na mchezaji Clara Cleophas Luvanga aliyevalia jezi nambari 7.
Bao la pili kwa upande wake, lakini bao la 7 vijana hawa. 7-0, Tanzania 7, Botswana 0. Nenda mlango anasoma soma tu gazeti. Clara Cletus Luvanga yeye ndani kule. Nakamlinda mlango kwa uzuri kabisa. Ilikuwa nafasi nzuri kabisa hapa. Naondosha mpira mrefu juu. Na dakika 90 za mchezo huu zinakamilika. Dakika zimetamatishwa vizuri tu na mwamuzi wa kati Suzana Semere Yohanes kutoka Eritrea.
Dakika 90 zimekamilika, dakika 0 kombe la dunia kwa wanawake
Tukutakie jioni njema na endelea kuwa nasi kwa kufuatilia vipindi vingine vinavyofuata. Mimi ni Ahmed Mohamed.